Yep, huko mtandaoni bwana, zimeanza kuzagaa picha za aliyekuwa mpenzi wa Harmonize, na mzungumzia Kajala, mama yake na Paula, kuelekea wiki yake hii ya birthday, na yeye mwenyewe anaita birthday week, ambapo tayari ameweza kuachia baadhi ya picha ambazo zimeenda kushitua sana huko mitandaoni. Bwana, Msukuma yule amejaliwa nyama bwana, kama ambavyo unaona katika hizo picha, na yeye vile ambavyo Harmonize amereact mara baada ya kuonekana kama vile kutoa macho mara baada ya kuona picha hizo za Kajala ambazo zimeendelea kuvuja huko mitandaoni, na vile ambavyo tunafahamu Harmonize moja kati ya mashabiki wakubwa sana na wa wanawake wenye makalio makubwa nyashi wenyewe wanaita vijana wa leo, au sio bwana? Harmonize mara baada ya kuonekana kutolea macho picha mpya za Kajala ambazo zimeonekana huko mtandaoni mara baada ya Kajala mwenyewe kuweza kuziachia kupitia Instagram account yake, kupitia Insta story yake, na kusindikiza kwamba hizi ni picha ambazo zinaisindikiza wiki yake ya birthday, wiki yake ya siku ya kuzaliwa, na hizo ni picha za vionjo tu. Na mikao ambayo amekaa mle Kajala, design kama ukiwa mwanaume lijani bwana, lazima ikutoe denda. So Harmonize bwana, design kama vile amevuta mkonga, yani moja kwa moja kwamba baby mama bwana, mimi nimemiss show na vitu kama hizo. So wadau wakaweza kufika mbali zaidi na kusema kwamba Harmonize hapa alipo sasa anazidi kuchanganyikiwa kwa nini amemwacha Kajala, lakini yeye mwenyewe Makonde design kama vile alifanya kautani fulani hivi kajoke na nini kuweza kuchangamsha industry na game kwa ujumla. Na of course watu wengi wamekuwa wakifuatilia ama kuipenda couple ya Harmonize pamoja na Kajala, na ndicho ambacho mashabiki wamekuwa wakiibua mawazo yao na hisia zao, na wendekao wakatamani kuona wawili hawa wakarudiana tena. Hili ni swala lao juu yao kama je wanaweza kurudiana ama vipi. Lakini wewe vipi, unatamani warudiane ama vipi? Na umeziona picha za Kajala, unazizungumziaje ikiwa katika hizo pozi ambazo yeye mwenyewe anakuambia ni pozi za birthday week kuelekea siku yake ya kuzaliwa? Drop your comment kwenye comment section tuzikone sasa zaidi. Pia nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe, your time is now. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo.